Mungu akujalie neema na akupatie kibali popote utakapokanyanga katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuinue na akupeleke to another level katika jina la Yesu na kubadilishie maisha in the mighty name of Father. You are blessed in the mighty name of Father. Kuwa tayari kufunguliwa. Kuwa tayari kufungua moyo wako. Kuwa tayari kujiachilia kwake Yesu. Kuwa tayari kukaribisha Roho Mtakatifu kwa moyo wako. Kubali Yesu Kristo aingie kwako. Kubali Roho Mtakatifu aingie kwako. Ndio miujiza na ikatendeke. Kuna maroho ya confusion inaenda kuondoka. Kuna maroho ya kutuma na ya kujituma. Kuna maroho ya baharini inaondoka. Kuna ma spiritual husbands, kuna ma spiritual wives wanaondoka katika jina la Yesu. Kuna ndoto mbaya za mauti zimekuwa zikiwafuata wakati una saa hii yanaenda kuondoka katika jina la Yesu. Kuna biashara zimefungwa wakati huu, I declare zinaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. I declare today maisha yenu haitakuwa the same again. Wenye mumelaaniwa, natangaza siku hii mutarejeshewa maisha. Tunaona maandiko in Deuteronomy 33, wakati Ruben alilaaniwa, Moses alirudi na akamwambia, na Ruben na uishi, na declare today na mukaishi katika jina la Yesu. Amashakataramazekete remazaka.